Wakati Mwezi Wa Uhamasishaji Wa Afya Ya Akili unapoanza, Wataalam wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati katika kupambana na kuongezeka kwa wasiwasi wa afya ya akili humu nchini. Mwanahabari wetu Abigail Wanyama anatuarifu.
Mwezi wa kuelimisha kuhusu afya ya akili unapoanza, Wataalam wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati, huku wasiwasi unapoongezeka kuhusu afya ya akili.
They need to go for therapy to maintain that balance, but not everybody can afford. If the government can come with some initiative to support people who can't afford, people who are afflicted with mental, that is affecting their way of life, so they are not being productive, they are not being helpful to anybody, isn't it better to help them so they become better citizens?
Daktari wa akili Ann Mongole anasema kuwa watoto wanafaa kupewa nafasi salama ambapo wanaweza sikizwa bila kuhukumiwa kuwa wana tabia mbaya ama wanatumia dawa za kulevya.
Providing a safe space where children can be heard without being judged, without being bashed, and just not looking at the negative or the having bad behavior, they're into drugs, they're into all this. Let's address issues from the trigger level, the root cause. What is the cause of this?
Akiongea katika tukio lililofanyika katika Sarit Center, Joan Kamau, mtetezi wa uhamasishaji wa afya ya akili, anasema kuwa tukio hilo limemfunza kuwa watu wanaweza tengeneza nafasi ya watu kujieleza na kusema maneno yanayowakwaza.
From such an event, I think I've been able to learn that we can actually create spaces where people can come and be able to express themselves, be able to bring forth the issues that they are dealing with, and they can get help.
Abigail Wanyama, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.